Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Nianze na mapendekezo. Swali la kaka
Mwashilindi kutoka Adonai FM.
kutoka Adonai. Nimesema tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka huwa ni maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kwa hila ya hawa watawala kupitia jeshi la polisi na kupitia msajili wa vyama vya siasa alizuia tusifanye maadhimisho ambayo ilikuwa tuyafanye sisi baraza la vijana nchi nzima kukutana Mbeya. Nimependekeza kwamba kwa sababu vijana na Watanzania hasa wakazi wa Mbeya walikuwa na kiu ya kuwasikiliza viongozi wao pamoja na ujumbe mahususi uliokuwa unawalenga vijana, kwa maana ni maadhimisho ya siku ya vijana, lakini kulikuwa kuna ujumbe mahususi ambao hatujui ulikuwa ni nini na tunaamini ulikuwa kwa ajili ya kutujenga. Tumetoa mapendekezo kwamba kwa chama tarehe 15 Septemba ambayo ni siku ya demokrasia duniani itumike kama mbadala wa viongozi wote wa chama waje Mbeya tena tukutane, ili pamoja na ule ujumbe wa tarehe 12 tutumie siku ya demokrasia duniani kuzungumza na vijana wa Mbeya, vijana wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla. Lakini kama tarehe 15 Septemba ambayo ni siku ya demokrasia duniani inaweza ikawa ni karibu mno au changamoto nyingine yoyote, tumetoa pia pendekezo kwamba tarehe 14 mwezi wa 10 ambao ni Nyerere Day itumike siku hiyo kuja kuzungumza na wanambeya, kuzungumza na vijana wa nchi hii ili kutibu kiu ile ambayo tulipolwa tarehe 12 mwezi wa 8. Kuhusu kuondoa mabango, Kaka Komba, nimependekeza, nimesema hivi, mabango yenye picha ya Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wa chama chetu, viongozi waandamizi, picha zilizopigwa siku ya maadhimisho ya wanawake duniani kule Moshi na maeneo mengine, picha alizopiga na Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu taifa, picha alizopiga na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, zinatumika kuhadaa Watanzania na jumuiya ya kimataifa kwamba Tanzania kuna demokrasia na kwamba kuna fursa sawa ya kufanya shughuli za kisiasa, jambo ambalo kupitia tukio lililotokea tarehe 11 mwezi wa 8 na tarehe 12 mwezi wa 8 imedhihirisha hivyo. Na kwa sababu sisi Chadema na mimi kama Bavicha, kwa maana kama mwanachama, naamini sisi sio sehemu ya kubariki uhalifu, kuendelea kuwepo kwa mabango yanayoonyesha na jumbe mbalimbali kwamba Rais Samia hana ubaguzi, lakini kwenye matendo anatubagua tusifanye siasa. Tunaamini kwamba hizo sifa ambazo wanazipata kupitia mabango hazistahili kupewa. Na kwa maana hiyo wao walioweka hayo mabango, pendekezo langu limesema hivyo, walioweka hayo mabango tunawashauri na tunawaambia wayashushe. Wasipoyashusha hayo mabango tutawasaidia. Lingine kaka Sinkala ameuliza kuhusu nia ovu. Polisi walitengeneza, walipata taarifa, na kwa kweli ni bahati mbaya na ni aibu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama vinaweza kupata taarifa za uongo, misinformation, kama walipata na wakatengeneza hofu ambayo mimi naamini ni fear of unknown, hofu isiyojulikana. Na hata leo nyinyi waandishi wa habari kawaulizeni hofu yenu ilikuwa ni nini kama wanayo. Na mimi naamini hawakuwa nayo. Kimsingi hiyo neno nia ovu ni kichaka wanachoweza kukitumia kutekeleza mambo yao ya hovyo kama walivyofanya tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa 8. Utakumbuka UVCCM walifanya maadhimisho haya ambayo sisi tulikuwa tuyafanye, waliyafanyia Zanzibar, hawakuiona hiyo ni ya ovu. ACT wamefanya hayo maadhimisho, hawakuiona ni ya ovu. Nia ovu ipo kwa Chadema peke yake. Mimi naamini wametusaidia kutuambia jeshi la polisi lina mapungufu kiasi gani kwenye utekelezaji wa majukumu yao, lakini wametusaidia kutuambia pamoja na mambo mengine, wametusaidia kutuambia ujumbe zifuatazo. Jumbe mbili. Moja, wametusaidia kutuambia kwamba CCM walikuwa wanapima jeshi la polisi lina utii kiasi gani kwa CCM. Jambo la pili, wametusaidia Chadema kujiandaa kikamilifu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.